Waandishi wa habari, kwanza nichukue fursa hii kuishukuru sana Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo chini ya Katibu Mkuu Dr. Hassan Abbas kwa kushirikiana na chuo chetu cha Sanaa Bagamoyo TASUBA na serikali yetu ya wilaya kwa mwaka huu, mwaka 2021, tumeandaa tamasha la 40 la kimataifa la sanaa na utamaduni Bagamoyo. Ndugu zangu, katika historia ya nchi hii na hasa kwa mwaka huu, mwaka 2021, tumepata heshima kubwa kama wilaya kutembelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ziara yake binafsi ya Royal Tour kutembelea vivutio vilivyopo Bagamoyo, na moja ya eneo ambalo pia alitembelea ikiwemo chuo chetu cha sanaa Bagamoyo. Tunatambua katika ukanda huu wa Pwani kuna mikoa mingi, kuna wilaya nyingi, lakini Mheshimiwa Rais imempendeza kuja kutembelea na kutangaza mji wa Bagamoyo kama moja kati ya miji mikongwe na kihistoria katika taifa letu. Sisi kama wasaidizi wake tumeona tuendelee kuunga mkono jitihada za rais wetu kwa vitendo, tuendelee kutangaza fursa zilizopo katika mji wetu wa Bagamoyo. Na kama alivyotangulia kusema mkuu wa chuo, tunatarajia kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 30 mwezi huu tutakuwa na hili tamasha la 40 la kimataifa la sanaa na utamaduni ambalo linatarajia kushirikisha watu wapatao 60,000 kwa siku zote tatu za tamasha hii. Lakini pia tunatarajia kuwa na vikundi mbalimbali vya sanaa na utamaduni na burudani ndani na nje ya nchi yetu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kauli mbiu ya tamasha hili sanaa ni ajira. Nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kuwakaribisha wasanii wote ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu kuja kushiriki kikamilifu kwenye tamasha hili ambalo kimsingi tunatarajia litahusisha wadau mbalimbali wa sanaa na burudani na sanaa na utamaduni, ambapo kupitia tamasha hili wasanii wetu wataweza kuonyesha vipaji vyao na hivyo kuweza kuajirika.
Tamasha hili mwaka huu ni la 40. Maana yake ni kati ya matamasha makongwe kabisa nchini kwetu na limekuwa likifanyika kila mwaka na huwa linafanyika kwa siku 8, lakini mwaka huu kutokana na hali halisi ya ugonjwa wa uviko 19, basi katika kushauriana kaonekana si vema sana watu kama mlivyosikia zaidi ya 60,000 wakae kwa pamoja hapo kwa siku 8. Kwa hiyo tukashauriana kwamba ni bora basi liwepo, lakini pia kwa kuzingatia umuhimu wa afya zetu lipunguzwe siku kutoka 8 mpaka siku 3. Na huwa linafanyika mwezi wa 10. Mwaka jana kidogo pia halikuweza kufanyika, tukawa na siku moja tu mwezi wa 12 kwa sababu ya hali halisi ya ugonjwa wa uviko 19. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu tunalifanya kwa mwezi huu wa 10, ingawaje ni kwa siku 3 badala ya siku 8. Mwaka huu tamasha letu linabeba kauli mbiu inayosema sanaa ni ajira. Tumeamua kusema sanaa ni ajira kwa sababu kwa hali ilivyo nchini kwetu na duniani kote, hii ni tasnia ambayo inashirikisha vijana wengi, na duniani kote kuna tatizo kubwa la ajira. Lakini kwenye tasnia ya sanaa ni sehemu ambayo vijana wenye vipaji vya kufanya sanaa Wana uwezo wa kujiajiri na kuajiri watu wengine. Ndio maana tukasema, tukasisitiza na jamii fahamu kwamba tasnia ya sanaa inatoa ajira kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo tumeona tuliseme iwe ni kauli mbiu yetu ili jamii yote tuweze kufahamu hilo na tuweze kuunga mkono vijana wenye vipaji vya kufanya sanaa ili waweze kufanya sanaa zilizokuwa bora, zitangaze nchi yetu, ziweze kuuzika na kuingiza pato kwa wasanii wetu waliojiajiri kupitia njia hiyo, lakini pia na kwa taifa letu. Tamasha letu hili lina malengo yake, na niseme kwa haraka haraka machache. Kwanza ni kutunza na kuenzi sanaa na utamaduni wa Mtanzania, na hiyo ni kazi ya sanaa zote. Hata Mwalimu Nyerere, rais wetu wa kwanza wa nchi yetu, alieleza mwaka 1963 wakati anazindua 62 wakati anazindua wizara ya kwanza ya utamaduni na vijana, alieleza taifa lisilokuwa na utamaduni wake ni taifa mfu, na ndio maana akaanzisha hiyo wizara ili iweze kufufua tamaduni zetu ambazo zilikandamizwa sana wakati wa ukoloni. Kwa hiyo na sisi kupitia tamasha hili bado tunataka kuenzi sanaa na utamaduni wetu kwa sababu ndio utambulisho wa taifa letu.
Jinsi ya kutuma pesa kwenda benki za kimataifa Afrika Mashariki na M-Pesa. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Chagua 1, tuma pesa. Chagua 2, tuma pesa kimataifa, kisha chagua 2, akaunti ya benki. Kisha chagua nchi na benki. Ingiza namba ya akaunti ya benki. Ingiza jina la kwanza na la mwisho la mpokeaji. Chagua sababu ya kutuma pesa kama ni ya kifamilia au kibiashara. Chagua 1 kisha ingiza kiasi. Chagua 2 kuangalia viwango vya kubadili fedha. Ingiza kiasi kwa shilingi za Kitanzania. Ingiza namba yako ya siri. Chagua 1 kukubali au 2 kukataa. Dunia Kijiji, Afrika Mashariki ni yako.
Vodacom, pamoja tunaweza.